Ya taarifa ambazo hatujazithibitisha vile zinavyotuarifu kuwa watu watatu wameuawa kufuatia shambulizi la kigaidi katika eneo la Witu, kaunti ya Lamu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata jioni hii, watatu hao wameuawa baada ya watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki kulifyatulia risasi basi na gari la usalama ambalo yalikuwa yakielekea Kipini kutoka sehemu ya Malindi. Watu wengine kadhaa wamejeruhiwa kwenye shambulizi hilo la mwendo wa alasiri hii leo na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Witu, kaunti ya Lamu. Na hivi sasa mtazamaji, ninawasiliana na mwanahabari ambaye yuko katika maeneo hayo, Abdurrahman Yusuf, nadhani unanipata vyema kabisa.
Naam, nakupata vyema kabisa Alimandu. Kwa hivi sasa
Naam, vyema, labda kumfahamisha mtazamaji ambaye anayepokea taarifa zetu za jioni hivi sasa, tukio hilo limetokea mwendo wa saa ngapi na hali ikoje hivi sasa, uko sehemu gani kwanza?
niko sehemu ya Mpeketoni na tukio hilo limetokea kilomita 7 kutoka sehemu hii ya Mpeketoni. Limetokea maeneo ya Nyongoro eneo muda wa saa 9:30.
Aha.
Ni naam.
Na kufikia hivi sasa, je, kuna operesheni yote inayoendelea? Maana yake tunafahamu ni sehemu ya Lamu, kuna ile agizo la kutotoka nje, hali iko vipi hivi sasa?
Naam, agizo la kutotoka nje laendelea eneo la Lamu, na kwa hivi sasa kuna ofisa wa usalama wameweza kuachiliwa wengi, na ajali hiyo imeweza kutokea maeneo ya saa 9 wakati gari aina ya Kipini Raha lililosafiri kutoka eneo la Gariseni kuelekea Lamu iliweza kupata ajali na kuvamiwa maeneo ya Nyongoro. Hivi sasa majeruhi wamepatikana ni 4 na wawili na bodaboda wawili wameweza kuuawa na wengine kujeruhiwa.
Naam, kwa upande wa vyombo vya usalama labda umeweza kuzungumza nao kuthibitisha kile ambacho kimetokea katika kutupa ile taarifa halisi?
Naam, nimeweza kumtafuta kamishna wa Lamu, bado sijampata, lakini kwa kulingana na taarifa tunazozipokea hapa saa hizi ni kwamba bodaboda watatu wameweza kuuliwa na wengine 4 kujeruhiwa na wanapata matibabu katika hospitali ya Witu, kaunti ya Lamu.
Tunafahamu pia kulikuwa na gari la maafisa wa usalama ambao walikuwa wakisindikiza basi hilo la usafiri la Kipini Raha kama sijakosea. Upande wao maafisa, kuna lolote ambalo waliweza kufanya?
Naam, nasikia waliweza kujibizana, kulikuwa na majibizano makali ya risasi. Aidha, hatutaweza kuthibitisha hayo kwa sasa kwa sababu sijampata kamishna wa Lamu ili niweze kumhoji juu ya jambo hilo.
Naam, asante sana Abdurrahman Hassan kwa taarifa hiyo ambayo unatupasha kwa njia ya simu moja kwa moja kutoka katika sehemu ya Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Asante sana, tutawasiliana nawe baadaye. Mtazamaji, ni taarifa hizi ambazo tunazipokea hivi sasa mwendo wa jioni, yani ambapo watu watatu wamethibitishwa kufariki wakiwa ni wahudumu wa bodaboda baada ya wanamgambo wa Al Shabaab wanaoshukiwa kuwa Al Shabaab kulivamia basi la Kipini Raha la ambalo lilikuwa linatoka sehemu ya Malindi kuelekea katika sehemu ya Kipini, kaunti ya Lamu, na abiria wanne kama alivyoelezea hapo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Witu. Tutakufahamisha zaidi na taarifa ambazo hizi zimechipuka mapema hii jioni ya leo.